Ngoja, ngoja Manu, ngoja Manu, ngoje kwanza.
Wewe ni wa Man U?
Jesse, ngoja Jesse. Jesse, chill. Jesse, ngoja kwanza Manu, ngoje. Tunasema leo ni siku ya men. Na hapa tuko na kichwa inakuwa ina get ready. Kwa mfano hii ni liver, si ndio? Hapa tuko na mzee Kitula amesema pia dogi lazima maneno yake iko sawa ama namna gani?
Mifupa ndio nyingi. Na kweli dogi zitakulanga hizi. Hey.
Dogoto imewakilishwa namna hii.
Ama hiyo haiwezi liwa.
William, unasemaje?
Shika na wewe.
Hapa tuko na senior James na Pastor Robert na maneno yanakuwa sawa.
Hizi ni Karambo.
Hapa tuko na Baba Israel mwenyewe na kiongozi. Tunasema siku ya men, hata ugali inapikwa na men. Ugali ya men inapikwa na men. Hapa tuko na mzito kachumbari, maneno inakuwa best in the world. Inapangwa, si ati tu inakatwa kwa. Kumbe ni maneno inapangwa.
Umepita ama utaiona?
Hapa hebu acha tuone. Hapa tuko na kachumbari inakuwa best kabisa, itamixiwa hivi na hivi inakuwa moja.
Tamixiwa hivi na hivi.
Hapa tuko na senior daktari Mzee John Kimani mwenyewe, si ndio namna hiyo?
Ndio hiyo sasa anakoroga sukuma sukuma sasa.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo ka greens namna hii. Hapa tuko na Ray. Ray bwana, unaambia nini watu?
Mimi niko tu.
Unatengeneza hii ni nini hii? Hii ni choma.
Mchoma.
Alafu hapa tuko na Pastor Titus, our chief evangelist. Ameconfirm kama nyama iko best in the world.
Ni kweli.
Na unasema nyama iko vipi? Hebu onja alafu tuambie.
Hii hata bila kuonja ni tamu, maana imetoka Umasaini.
Correct.